Niwaambie kitu, mimi nikiletanga kitu nikipost hapa TikTok, baby girl, na preferanga ama namaanishanga mtu wa nyumbani wa huyo msichana ambaye mtu mwenye ako na shida, at least atafanya ni atani text, ama mtu mwenye ako hapa atapeleka hiyo ripoti nyumbani. Akishapeleka ripoti nyumbani, mimi nangojanga at least mtu wa nyumbani achukuange namba yangu anitext, "Eh, Milly, nimesikia hivi na hivi, rada," cause as long as msichana nimempeleka pale kwa hiyo Kenya yetu ndogo, huyo msichana hata kuanga na simu, hata kuanga na, lakini mimi huyo mtu wa kwao akinitext akiniambia, "Milly, kunaendaje? Niliona hivi na hivi, imefika haja," unaelewa? Mimi nitaanza kuwaeleza. Acha niwaambie kitu moja, hiyo Kenya yetu hainiambiange mimi maneno yaani kila saa haniambia. Hata mimi nikimuuliza msichana anaendeleanga, ananiambianga nini? "Ambia watu wa nyumbani wanipigie, ambia watu wa nyumbani ni wapendi," kwa sababu mimi sio family member, mimi ni mdomo tu. Hata wai niambie a lot of things, hata wai niambia. Sasa mimi nangojanga at least mtu wa nyumbani afanye nini, anite. Mtu wa nyumbani akinitext mimi namwambianga, nampeanga namba at least waongee. Sasa mtu wa nyumbani ameongea na huyu Mwarabu siku ya kwanza, anaona sasa Mwarabu ni mzuri, anaona sasa Mwarabu anaongea vitu vizuri. Baby girl, nimwambia baby girl, si tumeongea na Mwarabu siku ya kwanza, unasema eti baby girl, we don't roll like that, baby girl, you need to raise it up. Mwarabu, kwa sababu Mwarabu anataka family member akishaongea na wao anaambia, "Ah, baby girl, baby boy, shauri yenu." Na mimi nikipostingi pale inakuanga ni at least ni evidence in case of anything, ndio tutakuwa tunajua hii mambo inaendelea haje, ndio tuki raise out inakuwa mambo. Lakini sasa umeongea na Mwarabu siku moja tu, wewe hata hujaishi na wao, unadhani Mwarabu ni mzungu? Ah, Waarabu watawatumia na watu wengine watafika nyumbani. As for me, baby girl, maybe kama siko huku Lebanon, maybe nimerudi Kenya, but mimi sita stop, sita stop. Na hao watu wataniweka. Na wewe kama ni mzazi, wewe ni sister, ni brother, I don't know, wewe ndio unaongea na Mwarabu siku ya kwanza. Make sure you raise your voice up. You understand? Don't be pulling yourself down, trying to be, unaanza kukua shy pia wewe. Hao watu watakwambia mambo mautamu, asipo wanakuwa na ile dawa ya mdomo. Ndio wakikuongelesha unaanza kukua yani mpole, unaambia, "It's okay, it's okay, it's okay, my foot, eh?" Shauri yenu, shauri yenu. Sisi ndio tunaishi na watu, tunafanya kazi zetu, tunajua, tunajua. But wewe nyumbani, mimi nime raise my case anyway. But in case of anything, guys, don't forget me, baby. He. Na uambie mama zenu, kama wewe uko huku Kazama, uko kwa shida yoyote, ukiongeleshanga mamako nyumbani, mwambiange in case of anything, ukiongea na hao Waarabu, you have to, unaongea ukikuwa bold, unaongea vizuri, ama utafute mwalimu mwenye anajua English ndio akuwa anawaongelesha vizuri. Akikwambia wait one week, hiyo one week ikifika, lazima tena umepiga simu. Have to be consistent every day, asking every day is a little bit better. Ha? Mnadhani kuishi na Waarabu ni rahisi? Sio rahisi. Na unadhani kunini kusimamia hawa wasichana wakiwa na shida ni rahisi? Sio rahisi. Sometimes I even put my things aside just to concentrate with these things.